Nami namshukuru Mungu toka nimekanyaga katika mlima huu wa Mungu, nina afya ya kutosha kabisa na familia yangu tuko wazima. Maana 2018 nilikuwa mgonjwa huko, sikuwa naitwa Monica yule wa zamani, yaani Monica yule mwingine kabisa. Kwa hiyo nilikuja hapa, mzee Isaya aliniambia hivi, labda siku moja Shem uje ujaribu ende kwa huyo mchungaji, maana hayuko mtu anayekanyaga katika mlima huo kwa kutumia mikono ya huyo mchungaji akaacha kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuja kweli nikaombewa hapa, lakini nikawa na mawili, sijui nitarudi tena. Nikaenda nyumbani tena nikarudi kule kwa ustazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaja nikamwambia mume wangu hivi, nikumbuke tu ile ndoto nilionyesha kuwa bibi anataka kunizika hapo na watu wamesimama. Ina maana kwa naenda kwa shemeji na kata siku 4 nilikuwa nafunga maombi kila kitu huko huko huko, nakuja kama kutembea siku 2 narudi. Na kweli nikaamua kweli kweli, nikabeba kila kitu, yaani nikailisha hata kuwa nachukua mkoba nabeba kikapu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kila wanapokuwa wananiona wasiseme nimeenda wapi, na maana jua nimetoka kuembea, kumbe nilikuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nami nilikuja hapa nikafuata masharti, maana hata kwa waganga kuna masharti. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akawa ananiambia wewe kazana kumtafuta Mungu, nami kweli nikamtafuta na Mungu akawa ananionyesha katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naletewa kweli sauti ya kupitia mtumishi huyu, fanya hivi mpaka nilipofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima kabisa,